Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TJ TV. Yes, tuko kwenye kipindi cha Papalazi Live, yani kipindi cha michezo, michezo viwanjani, michezo madimbani. Tuko kwenye kibanda umiza kimoja. Leo ni siku ya tarehe 2 mwezi wa pili 2024. Ya, leo tuko katika eneo moja wanaita Kinzudi Majengo, katika banda moja la kibanda umiza. Tunakutana na Yanga dhidi ya Kagera. Mpaka sasa hivi bado ngoma ngumu. Bila shaka kuna ndugu yangu hapa anakuja. Ngoja kaka, samani kidogo. Ndani ya Papalazi leo tu baada ya game kuisha tumekutana na shabiki mmoja wa Yanga, Yanga kindaki ndaki. Ameangalia game mwanzo mpaka mwisho. Una lipi la kusema ndugu yangu?
Kikubwa tumepata sare, tunamshukuru Mungu. Kagera wamepambana, wamekaza. Ila ndo kama hivyo wamepoteza muda, umeona. Yanga ilikuwa leo ni stahili yetu kupata ushindi.
Sawa. Anasema Yanga leo ilikuwa staili yao kupata ushindi, lakini kuna kitu kimekwamisha, si ndio?
Kitu kimekwamisha, watu wamepoteza muda. Kagera wamepoteza sana muda.
Kwa hiyo suluhu kwenu imekuwa kama ni mnashangilia, si ndio?
Tunamshukuru Mungu kupata suluhu kwa sababu tungefungwa bado ingekuwa gap kubwa kwa Simba. Ila bado kidogo sare sisi tunasogea.
Wewe huoni kama suluhu mnampa nafasi Simba kusogea kwenye hatua moja?
Simba hatupi mawazo. Simba hatumwazii hata kidogo.
Kupoteza kupata alama moja, huoni kama Simba unampa chance ya kwenda mbele, si ndio?
Simba simpi nafasi yoyote. Simba hana nafasi yoyote.
Kwa hiyo Kagera leo kukosa hata Kagere, kukosa nani wachezaji wengine, kuna nani ambaye leo alisumbua sana katika mechi ya leo?
Kwa nani? Kwa Kagera, kwa Yanga?
Kwa Kagera.
Kwamba amesumbua?
Mtu ambaye aliyesumbua kusema labda angetoka yeye mngepata hata goli 5, 6.
Sio kusumbua. Umeona golikipa kidogo ana experience wa kina Blay Chirwa, wanacheza vizuri. Wamejitahidi.
Sawa sawa. Huyo ni mshabiki mmoja wa Yanga kindaki ndaki, anasema leo Yanga wamejitahidi, lakini kwa uwezo wao au uwezo wao ulipoishia wamepata sare, yani wameondoka na pointi moja siku ya leo. Hapa niko na shabiki mmoja. Sasa sijajua kwa sababu hajavaa jezi, sijajua ajitambulishe majina yake afu aniambie kama ni Simba au Yanga. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Sefu Ismaili Namtumbika.
Sefu Ismaili, hiyo jina la mbele sijaliweza kidogo.
Namtumbika.
Namtumbika. Sawa, Sefu ndugu yangu, wewe ni Simba Yanga?
Mi Simba.
Simba. Yaani katika vitu nilivyokuwa navisubiri kwa hamu siku ya leo katika game yetu ya Yanga na Kagera ni kupata shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba, umeiangalia vizuri mechi ya leo?
Nimeangalia vizuri tu.
Mechi ya leo ilikuwaje?
Ilikuwa vizuri, sema ndo kuna sehemu kidogo refa wetu tunasubiri tena, yani kuna sehemu alikosea kidogo. Yaani alibeti sana upande wa timu kubwa. Kwa hiyo tumeangalia vizuri, mpira umeenda vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia baada ya watu wachezaji kwenda kwenye timu kubwa wamekuja huku wamepoteza viwango?
Ni kweli, ni kweli.
Wamepoteza viwango. Kwa hiyo ile mambo ya 5G tumeyasahau tena.
Hamna, ile haipo tena, haipo. Yaani kuanzia leo njoeni njoo wameizima 5G haipo hapo.
Hapo sio kwamba unaongea kama wewe ni mwana Simba?
Hamna, yaani naongea, yaani naacha ushabiki, naongea ushabiki, naacha ushabiki.
Unaacha ushabiki. Kwa hiyo leo Yanga wamepelekewa moto.
Wewe ni moto, yaani tena sana tu, sana tu yani.
Yanga leo wamepelekewa moto. Ndugu yangu ananiambia Sefu, ananiambia Yanga leo wamepelekewa moto. Sasa Yanga wanasema bana ili kombe ni la kwao. Yaani walibaki hapo kileleni, hii pointi moja haijalishi kwamba wamepoteza wamekosa pointi 3, ila haijalishi kwamba nyie mtawapita au hamwapiti, lakini nyinyi mtabaki kuwa chini yao.
Tuangalie lijalo, waweze wakajithibitisha kwamba hili kombe ni lao. Tuangalie nini mambo yanayokuja.
Mna mechi inafuata, si ndio?
Ni kesho.
Mechi yenu ni kesho. Mnacheza na nani?
Nacheza na Mashujaa.
Mashujaa. Sasa leo wametoa sare 1-1 au bila bila, si ndio? Wametoa sare, yani hapana, wameondoka na pointi moja. Haya, kesho unaiongeleaje game yenu?
Kesho game tunashinda bila wasiwasi. Mashujaa hawasumbui kwetu.
Kesho mimi nitakuja hapa, maana Papalazi kila siku tuko mtaani. Banda lenu hapa, kesho nitakuja, alafu nitakuja kukuhoji wewe. Ukinikimbia sasa, ina maana mimi nitakutafuta kwenye Papalazi, Papalazi online. Hii tupo kila siku na hapa tunapoongea unaonekana na watu wote. Si ndio ndugu yangu?
Goli mbili mbili.
Goli mbili jamani. Mashabiki wa Yanga wanasikia hapo. Goli mbili kesho ina maana pointi 3. Goli mbili pointi 3.
Wenye kombe wanakuja.
Wenye kombe wanakuja. Kuna kitu ameniambia hapa. Yanga waendelee kukaa kileleni, kuna nini?
Kuna kitu kinakuja.
Kuna kitu kinakuja. Asante sana ndugu yangu. Wanamuita
Sefu Ismaili Namtumbika.
Huyu alikuwa ni Sefu miongoni mwa watu wa Simba, shabiki lialia wa Simba alikuwa anaitwa Sefu.
TJ Online TV tunapatikana kila siku. Host wako Isa Mchongo, asante, bye bye.